Hii ni Kadi News na mimi ni mtu wako naitwa Kadislaus Ezekiel. Kubwa zaidi, serikali imefanya maamuzi ya kuwahamisha wakazi wa kijiji cha Kalelani ambao wanaishi katika hifadhi ya milima ya Mahale iliyopo wilayani Uvinza mkoani Kigoma, na lengo kuu ni kuhakikisha ushorobo wa wanyama aina ya sokwe unaendelea, ambao miaka ya nyuma walikuwa wakitumia njia hizi ambazo zipo katika vitongoji vya Kabukuyungu na Mahasa, ambao kwa sasa tayari serikali inalipa fidia na kuhakikisha wanapisha maeneo haya. Moja kwa moja nikiwa katika eneo hili la hifadhi ya Mahale, viongozi akiwemo mkuu wa mkoa wa Kigoma, kamishna mstaafu wa jeshi la zimamoto na uokoaji Mheshimiwa Tobias Andengenye, lakini pia mamlaka zinazohusika na hifadhi ya Mahale wanatoa maelezo, huku wananchi wakipongeza swala hili la ulipaji wa fidia na kuwapatia maeneo mengine ambayo wataenda sasa kuanza rasmi maisha mapya kwa utulivu bila kuwa na mwingiliano baina ya binadamu na wanyama.
Kuna faida kubwa sana za kiikolojia kuhusu eneo hili kama sehemu ya mazalio ya sokwe mtu. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na amani kwamba heshima tuliyopewa na dunia ya kuwa na hifadhi yenye sokwe tunaendelea kuilinda kwa miaka mingi, lakini tunaendelea kufanya vizazi vingi vijavyo huko mbele kuendelea kupata nafasi ya kuwaona sokwe, kujifunza na kufanya tafiti mbalimbali ambazo zinahusiana na wanyamapori, hususan sokwe kama moja kati ya wanyama ambao wako kwenye hatari ya kutoweka. Lakini kwa upande wa pili, hata wananchi waliokuwa wanakaa pale, nyie ni mashuhuda, mmeona hata makazi waliokuwa wanakaa sio makazi bora sana, lakini kikubwa ni kwamba sasa watakwenda kwenye maeneo ambako serikali imetenga pesa kwa ajili ya kuyapima. Itakuwa ni eneo ambalo lina mpango wa matumizi bora ya ardhi, lakini pia miundo mbinu mbalimbali ya serikali ambayo serikali inajenga kwa ajili ya watu wake itajengwa pale. Hapa tunayo ahadi ya kujenga shule nzuri ya kisasa ambayo ina samani na kila kitu kwa ajili ya wananchi wa kijiji cha Kalelani. Lakini sio shule tu, itaishia pia kuona namna ambavyo huduma za afya na barabara na kila kitu kinarekebishwa na kuwa kizuri zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Lakini jambo hili pia la kuwa na hifadhi hapa katika mpango wa hifadhi wa kuendelea kutoa corporate social responsibility kwa ajili ya wananchi ambao wanawazunguka, tunategemea nao pia wataingiza kwenye mpango wa hifadhi ili maeneo mbalimbali ambayo hifadhi inaweza ikasaidia, hususan afya, elimu, barabara na vitu vingine, iweze kufanya hivyo. Itafanya hivyo kama nayo pia itakuwa inapata. Sasa kwa maana watu watalii wengi wakijua kwamba kule kuna sokwe ndipo wataweza kuja. Wasije kwa sababu ya kusimuliwa kwamba zamani kule kulikuwa na sokwe. Tunataka waendelee kuwepo ili kiwe kivutio cha kuwafanya waje, watalii wengi waje, tupate pesa nyingi, na katika pesa hizo nyingine ziwarudie wananchi wa Kalelani. Watumie fursa hii kwa ajili ya kutengeneza makazi ambayo ni bora zaidi kuliko yale waliokuwa nayo. Lakini pia wadumishe amani yetu. Wadumishe amani yetu, na hizi hifadhi sio za askari wa wanyamapori au wa hifadhi za taifa ambao wanawaona. Hizi ni hifadhi za serikali. Serikali hii ni ya Watanzania. Watanzania ni pamoja na wananchi wa Kalelani.
Kati ya kaya 376 ambazo zilitakiwa kuhamishwa, tayari uthamini umeshafanyika kwa kaya 205, na ndio maana leo serikali iko hapa kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi hao ambao tayari walishafanyiwa uthamini kupisha mambo ya maendeleo ya taifa kwa ujumla wake. Kwanza, kama alivyosema mkuu wa mkoa, hifadhi ya Mahale ni hifadhi mojawapo katika nchi hii ambayo ni maarufu kwa uhifadhi wa wanyama sokwe. Na kama alivyosema, sokwe ni wanyama ambao katika hatari ya kutoweka. Kwa hiyo kupisha katika maeneo haya ni kuruhusu ikolojia ya wanyama hao sokwe kuendelea na kustawi vizuri. Lakini pili, kama utakavyoona vitongoji hivi vya Kabukuyungu na Mahasa viko katika mwambao wa milima na miteremko mikali ya Mahale. Kwa hiyo kwa jinsi unavyoona vitongoji hivi viko katika eneo mwambao mwa ziwa Tanganyika ambalo kimsingi limeifinya hivyo vitongoji. Hata hivyo, ikitokea hata ongezeko la wananchi, Kwa siku za baadaye, manake watakosa sehemu ya kujitanulia. Ndio maana sasa serikali ikaona ni muhimu kwa jinsi walivyojipanga na pamoja na mambo ya kiuhifadhi, basi wasogee ili kupisha ekolojia ya wanyama hawa adimu duniani. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Rais wa Jamhuri wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi bilioni 1.68 kwa ajili ya kulipa fidia kwa wafidiwa wote waliofanyiwa uthamini. Na kama alivyosema mkuu wa mkoa, mazoezi haya yamefanyika mara mbili. Awamu ya kwanza ilifanyika mwezi wa 5 mwaka 2023 na awamu ya pili imefanyika mwezi wa pili mwaka 2024. Hii yote ni kuruhusu kwamba wale watu ambao hawakufanyiwa mara ya kwanza wangeweza kufanyiwa mara ya pili. Sasa kama kutakuwa na nafasi ya kufanyika kwa mara ya tatu, basi ni serikali ndio itakayotoa tamko kama itakuwepo au vinginevyo.
Tulisubiri kwa hamu kubwa sana, kwa sababu ni miaka miwili imepita tangu tumefanyiwa tathmini. Hivyo kila mmoja wetu aliyefanyiwa tathmini alikuwa na hari baada ya kuona kwenye fomu kiasi cha pesa ambacho anatakiwa kulipwa na serikali. Sasa anaona alipwe. Sana leo tumelipwa, kwa hiyo furaha ni kubwa sana na tunashukuru sana. Tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamuombea Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu yeye pamoja na wasaidizi wake wote katika serikali kwa hilo alitufanyia sisi wananchi wa kijiji cha Kalelani. Tunamshukuru sana.
Mko tayari kupisha eneo hili?
Tuko tayari kupisha baada ya kulipwa fidia zetu kuanzia sasa hivi, kwa sababu kilichokuwa tunasubiri tukae hapa ni kwa sababu tulikuwa tujalipwa fidia. Kwa hiyo tumelipwa fidia, hatuna sababu nyingine ya kuendelea kubaki katika maeneo ambayo tayari serikali imewatoa kwa ajili ya shughuli zingine za kiserikali. Kwa hiyo tunashukuru sana na tupo tayari kuondoka kuanzia sasa hivi.